Tupo Rajoy Daycare Pre School na tupo na Mama P pamoja na Baba P. Wamefika hapa na wametangazwa kama mabalozi wapya kwenye shule hii hapa. Hongera sana Baba P.
Kiukweli tunashukuru sana.
Yeah, Mama P hongera sana bwana.
Asante, asante, nashukuru.
Fursa hii kuja kwenu kama wazazi, mna watoto wawili sasa hivi. Nadhani umefika muda mwafaka ambao watoto wenu sasa wanakaribia kuanza shule, na kwa wazazi wengine kwa umri huu watoto wanaanza kwenda shule. Kwenu sijajua iko vipi, lakini pia mtatuambia. Mmepokeaje fursa hii?
Actually tumepokea vizuri, lakini mimi nilikuwa natamani mtoto aanze shule hata miezi 6 kwa sababu umeona sasa huwezi kumpeleka tu shule ya ambayo haina security. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kimenivutia Rajoy ni security. Kwa hiyo nimekuwa comfortable kukubali mtoto wangu aje kwa sababu ya security, lakini na elimu ya juu, umenielewa? Yeah.
Baba P, umepokeaje hii support ambayo mnaenda kuipata kutoka kwa Rajoy?
Kiukweli tumefurahia kama wazazi kwa sababu sisi tunapenda mtoto wetu apate elimu nzuri, sehemu yenye usalama. Kama hapa tulipokuja tumejiridhisha, tumeangalia madarasa, walimu, security ya kutosha, tumefurahi na mwanetu ataanza shule hapa. Yeah.
Kuna mtu anaweza akajiuliza ni kipi ambacho haswa kimekuvutia Mama P kwa umri wa watoto wako na hii sehemu ambayo umeletwa. Nadhani ni sehemu sahihi kwa watoto wako kupata elimu bora.
Yeah, ni sehemu sahihi kwa sababu before ni dadangu, yani alikuwa ni dadangu ambaye nimekuwa na mawasiliano naye na biashara naye, umeona. Nafanya vipodozi sasa hivi nauza vitu kutoka UK. Kwa hiyo yeye ndio huwa mtu ananisaidia sana kuagiza vitu. Kwa hiyo nimekuwa nikiongea naye vitu vingi. Sometimes anakosa muda nini, mimi unajua ni mwalimu nini. Kwa hiyo nikawa navutiwa the way anavyosimamia watoto wake kule UK. Nikajua yani kwamba ni watoto wake, akasema no, mimi ninafanya daycare nini na nini, nataka kuja kufungua huko Tanzania. Nikamwambia yani the way unavyopenda watoto, ukija kufungua huku mtoto wangu cha kwanza nitamleta hapo. Akanambia yes. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa napenda before sijakubali kumleta. Kwa hiyo nilipenda kwanza ndio nikakubali kumleta. Kwa hiyo kwa mazingira of course security ndio imenivutia, umenielewa? Kwa sababu mazingira mengine bila security unaogopa, lakini hapa kuna security na shule ni the best. Yani kiwango chake nafikiri kwenye kujieleza tu umeona kwamba ni kiasi gani watoto wetu watapata elimu nzuri na samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo naamini huu mwanzo wa elimu nzuri ndo atakavyoendelea, ataendelea kupata elimu nzuri kwa sababu mwanzo wake ni mzuri kama hivi.
Labda pengine mtu anaweza kusema mtoto wa Jackie ni mtoto wa star, anasoma shule iko Magomeni, labda kuna zile mindset mtu anaweza kusema angesoma labda Masaki, Mbezi au angesoma Kampala. Unamjibu nini mtu ambaye pia anaweza kuwa na mindset ya namna hii?
Sina cha kumjibu kwa sababu huku Magomeni pia kuna binadamu na kuna matajiri. Yaani almost Wahindi matajiri wako Magomeni. Kwa hiyo hivyo vitu vingine hivyo ni wale watu ambao wenye ufinyu wa kufikiri. Kuna mtu mmoja anaweza akasema Kariakoo, mimi siendi kufanya kazi Kariakoo, lakini nikwambie kitu. Wafanyabiashara wote sisi tunatajirika kupitia Kariakoo. Kwa hiyo mtu ambaye bado ana ile mindset ya kwamba eti sehemu fulani ni kitu, unapata kitu fulani, huyo ni mtu ambaye bado hajakuwa kiakili. Akikuwa kiakili hawezi kumention eneo, yani ndo kwamba you know, kwa nini nilipata ubalozi Mbezi Beach sikukubali? Ni kwa sababu nilikuwa sijaona ubora wa security, sijaona ubora wa elimu. Ndio maana mwanangu nikasema kwamba siwezi kumpeleka. Na nilikaa nikashauriana na babake, babake akasema tumpeleke tu nini, nikamwambia source zangu kwa nini hatumpeleki, security nini na nini, akasema lakini kweli. Lakini kwa nini nilivyokuja kumshirikisha kuhusu ile akakubali moja kwa moja? Kwa sababu tulikuja kupitia kuangalia security, kuangalia elimu na kujua kwamba elimu inatokaje. So kikubwa ni elimu na security. Yaani eneo halihusiki kabisa. Nimekupa mfano wa Kariakoo kwa sababu ni watu ambao wenye mindset ndogo ndio wanaweza wakasema kwamba Magomeni, sijui Kariakoo, Mwananyamala, lakini mtu ambaye unajua dunia inavyoenda huwezi kuongelea eneo kwa kitu fulani. Yani kwa mfano kama mimi nisema kwamba mimi ni star, siwezi kukaa Mwananyamala.
Ni akili za kizamani sana hizo, ni utoto. Yeah, kwa hiyo mimi naweza kukaa Mwananyamala, naweza kukaa kufanya biashara yoyote ile.
Okay.
Yaani nikibuma kwenye vitenge naweza kuingia sokoni kule ukanikuta shimoni kule Kariakoo.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia tukiachana na issue ambayo pia imetuleta hapa, naomba kukuuliza kuhusiana na hili. Juzi kati kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu ambavyo pia vilitrendi. Kama mlikuwa mnatupiana maneno kati yako wewe na Aunty Ezekiel. Watu wakawa wanaulizana hao ni washikaji wa muda mrefu sana, career yao walianza pamoja, imekuwaje tena zimetokea vitu kama hivi? Labda pengine ungeliweka kwa jamii clear ilikuwaje na mmeyamaliza so far, issue ikoje?
Actually kwa sisi mimi na Aunty Ezekiel ukiingilia itakuwa yani utazalilika, kwa sababu sisi ni marafiki wa muda mrefu sana na sisi tunajuana sana. Lakini pia ukikaa tukakaa chini tukagundua kwamba watu wetu la waliotuzunguka ndio wabaya. Mtu analeta maneno huku, analeta hichi. Kwa hiyo tumeshawagundua na tumeachana nao, tunaendelea kufanya kazi. Lakini pia tuko Drama Queen, tuko location. Kwa hiyo tuko tunakutana kila wiki. Kwa hivyo vitu vilitokea, quarrels za kibinadamu ambazo zimefananishwa, zimeletwa na binadamu wenzetu. Kwa hiyo ukiwa na akili huwezi kuendelea kuwa na quarrels, na sisi tushakuwa wamama. Yaani hao kina Pindo wanatakiwa wagombane, sisi tuwasuluhishe. Sasa sisi tena kina mama tugombane, hilo haliwezekani. Kwa hiyo hata mliona tofauti zetu ni tofauti za kibinadamu na zilishaisha siku nyingi sana. Haikupita hata wiki. Yeah, kila mmoja akagundua kwamba wewe umesikiliza hichi, umesikia hichi, umekosea hiki, tukarekebishana, basi maisha yanaendelea kwenda.
Lakini
Kwenye haya maisha kufa ni mara moja. Najua sisi binadamu tunatembea na magonjwa, tunatembea na stress. Ukianguka hapo tutashindwa kuzikana kisa kugombana. Kiukweli mimi kwenye mambo ya ugomvi sipo kabisa.
okay, ilitokea hii kwaro, lakini pia hapa katikati tukaona pia Jackie umekuwa close sana na Ruby. Hamkuwa washikaji wa muda mrefu. Sijui kitu gani hapa kilichokutanisha na ikapelekea pia tulikuona ulitangaza kwamba wewe ni official manager wa msanii Ruby. Ni kweli mnafanya kazi au ilikuwa ni drama tu ambayo pia ilitokea?
Hapana. Mimi na anti ni mashabiki wakubwa sana wa Ruby. Naomba niwaambie kama mjui. Kwa hiyo nilikuwa Ruby ni rafiki yangu siku nyingi. Ila kwa heshima ya mimi na anti najijengea mimi na anti, nina kitu kimoja. Mimi mtu ukiwa rafiki yangu zaidi, siwezi kukufanya kitu chochote kikakukera. Yeah, lakini pia ukinikera natakaga na mimi nikukere uone kama je, vipi utamu nilosikia na wewe ukiusikia vipi hivyo. Lakini hakuna kitu ambacho kinasema kwamba eti nimekuwa close na Ruby sasa hivi, no. Ruby nilikuwa naye close long time. Afu ni shabiki mkubwa wa Ruby, nyimbo za Ruby, hata kipindi anaimba na Kusa, nilikuwa na snap sana nyimbo ya Kusa na Ruby. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naheshimu ukaribu wangu mimi na anti, ndio maana nikawa simposti Ruby, lakini sio kama tulikuwa tuna mahusiano au mawasiliano. Ni mteja wangu mkubwa, anakuja dukani ananunua nguo, hivyo sema hatukuwa na ule ukaribu wa kupostiana. Na mimi pia nilikuwa naheshimu urafiki wangu mimi na anti. Yeah.
Na hiyo issue ya umanager ilikuwaje?
Niliongea tu, tulikuwa kama katika kutaniana, nikasema mimi napenda sana nyimbo. Hata Kusa nishawahi kumtania hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ninapenda utani kwa watu wangu walionizunguka.
Na nimesikia story behind kwamba auntie na mume wako ni ndugu, ni kweli?
Sasa hiyo swali utamuuliza yeye. Mimi sijawahi.
Kwa sababu si alijibu yeye mwenyewe.
Ajibu yeye mwenyewe.
Ni kweli kwamba wewe na auntie ni ndugu?
Family tunajua na muda mrefu. Yeah, ushikaji wa muda mrefu sana. Sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukawa ndugu pia.
Na labda kuna plani ya kuongeza mtoto mwingine Mama P na Baba P?
Tumeumbwa imeandikwa kazalianeni muongezeke. Kwa hiyo anytime unaniambiaje mke wangu?
Taangalie miezi 9 mchezo babangu. Anyway, wa mama wa dada wanatafuta sana watoto. Kwa hiyo kujaliwa kupata mimba na kuhifadhi na kupata mtoto ni jambo kubwa sana na baraka. Kwa hiyo likija tunalipokea. Umeelewa? Japokuwa tunajitahidi at least tujipe miaka miwili ya kutafuta, ya kuwatafutia watoto wetu.
Umenielewa? Kwa sababu pia ukiwa na mimba ni kazi. Unatakiwa uilinde, uitunze, umenielewa? Namwachia muda mrefu mwenzangu majukumu, lakini nikiwa hivi tunasaidiana majukumu. Umenielewa? Kwa hiyo tutajipa break kama miaka 2, lakini ikitokea tutampokea.
Okay, sawa, umezungumzia kuhusiana na issue ya watoto kuwa tunawaangalia, kwa maana kwamba kuwachunguza kuhusiana na vitendo ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye jamii. Limekukuta ama limemkuta ndugu yako wa karibu, ndio maana umeamua kulifikisha leo?
Hapana, halijawahi kunikuta, namshukuru Mungu sana. Yaani kwa sababu security nyumbani kwangu I say ni kubwa sana. Na hata nikijua kwamba ni kuna umbali ambao ninaweza kwenda, sio kama siwaamini madada zake, kwa sababu pia na mdogo wake wana wadada kama wanne wanaoangalia. Sio kama siwaamini, nawaamini sana, lakini ni vizuri labda kama mamangu au mama mkwe wangu akiwepo, kama nina safari nyingine nakuwa na amani zaidi. Umenielewa? So kukagua watoto nimejifunza kupitia, nimeongea vile kwa sababu kuna some videos zinatoka sana, zina trendi sana watoto wanavyofanyiwa. Na siku hizi hawafanyi tu wanaume, wanafanya pia watoto wasichana wa kazi. Umenielewa? Kuna video moja, nini, voice moja ilikuwa imetoka, mama analalamika hapa hapa Tanzania, analalamika kwamba msichana wake wa kazi alikuwa anamnyonyesha mtoto wake wakati anaongea na bwana wake video ya mapenzi. Kwa hiyo akiwa ile anakaribia kukaa, anamsikiliza bwana wake, anapata nini, yani mtoto anamnini kwenye maziwa, sio, unanielewa? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwa watoto, yani imekuwa imebadilika dunia kwamba hata sio kwa ma house boy tu, hata ma house girl. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kuangalia watoto wako. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimejiwekea muda sana. Naweza tu nikawa niko kazini ghafla nikatokea nyumbani pasipo wao kujua. Ni kwa sababu ya ulinzi. Huwezi kumwamini mtu 100%. Hata kama uwe na wafanyakazi 9, wafanyakazi wangapi? Uliona kwa mwenzetu Davido, ana wafanyakazi 9 wa msichana wa mtoto wake, lakini ilitokea, umeelewa, wafanyakazi wale wote mtoto akapata madhara akafariki. Kwa hiyo vitu vya sisi wazazi kupata muda wa kudeal na watoto wetu ni muhimu sana. Kwa hiyo kama hauwezi na unahisi kabisa unabanwa, ndo maana ya hii day Rajoy kwa ajili ya kulinda watoto wako. Unamleta mtoto wako hapa asubuhi, unaenda kazini, jioni unampitia, unamchukua mtoto wako. Kwa hiyo security ya sisi wazazi, yani sisi ndo ma house girl, main house girls wa watoto wetu, au tunaowalipa wanafuata tu, you understand? So binafsi yangu nawapa muda sana watoto wangu for real.
Okay. We ni mama sasa hivi, Lulu naye ni mama, lakini pia anti ni mama. Labda pengine huwa mnashauriana juu ya malezi ya watoto wenu?
Sana sana, na kwenye group letu huwa tunatumiana video hizi zinazotoka za watoto. Ni lazima tuna group Instagram, tuna group WhatsApp, ni lazima tutumiane na tunaongelea sana hivyo vitu sana. Yeah. Kwenye malezi hatushauriani malezi sana, ila tuna share videos. Tunachoshauriana sisi ni kutafuta hela. Tuna jambo letu hilo likitiki. Balaa.
Okay.
Yes.
Umeonekana ni mtu fulani ambaye pia unapenda, nilimsikia siku moja Dulla Makabila akisema bana Jackie bana ni mtu anapenda sana umbea, vitu fulani ambavyo vina trend, yani bana nitumie hiyo.
Dula bwana ndo mbea. Dula anapenda umbea yule. Akiona jambo lazima aulize. Yaani akiona jambo huku Bongo Movie, anajua nani wa kumfuata. Wolper. Wolper ndo mwanangu. Kwa hiyo ananifuata na anauliza umbea. Yeye ndo wa kwanza anapenda sana umbea mno yani.
Okay.
Yes.
Bwana, sisi tunakushukuru sana Jackie.
Thank you so much. Asanteni kwa kuja. Asanteni kwa sapoti. Jamani, kila nikiwa na jambo langu mnanisapoti. Ni kitu kikubwa sana. Nyie ndo support yetu na sisi ndo support yenu. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana. Next tutawaita kwa jambo letu kubwa sana, mimi na mume wangu. Nafikiri pia hapana.
La ujenzi nini?
Jambo kubwa ni no, kuna new project ambayo tunaifungua. Kwa hiyo tukisha rudi kutoka huko kwa kuleta hiyo project hapa, tutawaita na tunaendelea kuhitaji support yenu.